Yaani kilichotokea ni kwamba mechi hii ya leo ni kwamba ni mechi ilikuwa ni ngumu sana. Watu wasifikiri hivi. Mechi ilikuwa ngumu kwa sababu Yanga alihitaji naye matokeo na Azam naye alihitaji matokeo. Na ukumbuke Azam ana siku nyingi sana hajawahi kucheza final, hajawahi kuchukua ubingwa wote. Kwa hiyo mechi hii ya leo na yeye akasema na mimi nichukue ubingwa. Kwa hiyo leo Yanga Azam wamekaza, Yanga nao wamekaza, lakini haikuwa bahati Azam akaweza kupata nini? Akaweza kupata ushindi.
Unaona kuna namna kama ulikuwa unaombea dua Young Africans.
Mimi lengo lilikuwa tukutane na Yanga.
Lengo lenu lilikuwa zuri.
Sisi mechi za Azam watu hawajajua. Mechi za Azam na Simba ni ngumu sana. Huwezi angalia siku zote tunapokutana nazo.
Simba hii Libasse Gueye.
Nakwambia hivi, pamoja na Libasse, wewe umeona pale kwao. Ndio mechi tunyima ubingwa ujue mpaka sasa hivi. Ni mechi ambayo sisi tulitokea hapa. Mechi na Azam. Lakini mechi za Yanga si ndani ya dakika 10 tumepata goli 10, goli 2. Sisi wenyewe tumeshindwa kulinda tu magoli. Umeelewa? Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani kwamba tungekutana na Yanga kidogo kulikuwa na afadhali. Sasa hivi tumeenda kugumu zaidi kukutana na Azam.
Azam kwenu huenda ikawa ni changamoto
kubwa zaidi. Yanga sasa hivi hatusumbui kwa sababu gani? Kwa mwaka huu Yanga tumemfunga Zanzibar. Yanga tumetoa sare hizi sare mbili. Tena hizi goli mbili akiwa anachomoa yeye. Lakini sasa hivi tunakutana na Azam ambayo Azam siku zote hata kama Ibenge hajaja anatusumbua. Ni mechi itakuwa, ndio maana unaonaga siku mbili hizi jana na leo nilikuwa napiga kelele sana tukutane na Yanga Afrika. Mimi leo sijafurahi vile vile, sijafurahi.
Hujafurahi.
Na siku zote mtu asikudanganye. Fainali ucheze na mtani. Unaona? Ndio inakuwa na noga, hata nyinyi wenyewe mtauza. Hata unakucheza na Azam nani anahangaika naye? Leo huyu ningetamani huyu naye anitambie sasa hivi ananiambia tutakutana fainali, tutakutana fainali ije iamue. Ndio tunatakiwa tufanye kitu kama kile. Lakini sasa kwa hali hii sasa kuna kitu kimepooza.
Kama Simba Sports Club mpo katika mbio za ubingwa wa ligi kuu. Azam FC ambaye amecheza na Yanga leo akiwa pungufu amemfunga, mchezo ujao wa ligi kuu yuko na Young Africans. Pengine kuna matumaini mmeyapata, huenda Azam wakamstopisha tena Yanga katika mchezo unaofuata.
Kwanza mechi kumfunga Yanga mara mbili mfululizo ni shughuli pevu tena. Umeelewa? Yanga hata kubali naye kufungwa mara mbili ni mechi ambayo atatumia nguvu kubwa. Tena unaweza kushangaa tena Azam akafungwa tena. Umeelewa? Kwa hiyo leo na leo Jumanne, Jumatano ukakuta kitu kingine tena. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani timu kubwa ni timu kubwa tu. Unaifunga mara ya kwanza lakini huwezi kuifunga mara zote. Siku zote. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kwamba Yanga Afrika itaenda kujipanga nilifungueje hii mechi. Kwa hiyo mechi ya Jumatano itakuwa ni ngumu sana. Ni mechi ambayo Azam inabidi aende kwa mpango mwingine kuliko mpango aliingia nao leo. Kwa sababu Yanga itabadilika kwa mechi ambayo inayofuata. Yanga ataona aibu kumfunga mara mbili mfululizo. Kwa hiyo mechi nayo itakuwa ni ngumu sana. Ni mechi ambayo inaweza kuamuliwa kwa sare au Yanga akashinda. Ndio mimi ndio picha ambayo naiona. Leo nimezungumza kiufundi tu. Umeelewa? Pili, fainali ya Simba na Azam ni fainali ambayo itakuwa nayo ni ya kitoto. Ni fainali ambayo itakuwa ni ngumu sana. Quality ndio itakayoamua kwamba bingwa ya nani achukue ubingwa. Itakuwa si mechi rahisi kama ulivyoona mechi ya
Wapo ambao wanaiona kama itakuwa mechi mchekea mchekea.
Nani anasema huyo? Labda huyo hajawahi kufuatilia ligi yetu. Mechi sisi ambayo tulikuwa mteremko kukutana na Yanga. Kwa sababu Yanga ndani ya dakika 10 tumepata goli hizi mbili, ndani ya 10 minutes tumepata goli mbili 10. Sasa Azam huyu atatusumbua. Yaani inabidi tufanye kazi ya ziada. Yaani inabidi sasa hivi nirudi tena kwenye maombi. Nianze tena kufanya maombi moja.
Uanze tena.
Nianze kuanza upya tena. Kwa sababu ni mechi ambayo itakuwa si nyepesi. Si umeelewa? Cha muhimu ni kwamba Yanga kashapoteza kombe moja. Ili watu watembee nalo. Katika makombe ambayo Yanga kwa ameshikilia, kombe moja ashapoteza. Amebaki na kombe hili. Na hilo ndo naye sasa anataka kupigana kufa. Hakikisha kombe nafanya na anabaki nalo moja. Sasa shughuli ya wiki ijayo itakuwa sio ya kitoto. Na mimi kuanzia leo naingia kwenye maombi.
Mbona unakuwa unaiombea nini?
Simba achukue ubingwa. Bingwa ni BCC anajulikana.
Achukue ubingwa gani?
Bingwa ligi bado haijaisha.
Yaani sasa ndio leo watu wanagundua kumbe Yanga atachia kombe moja. Lakini nimeshasema kuna mechi Yanga, hii mechi hii Yanga anaenda kupoteza. Si umeelewa? Lakini yeye nikaa naomba kwa Mungu. Mungu saidia Yanga ashinde. Ngoma ikashindikana. Si jana?
Wewe umeona?
Mimi nimeona hivi mechi ya Yanga. Si umeona? Mechi ya Yanga na Simba, mechi ya Yanga na Azam ni mechi ambayo Azam anaenda kushinda, lakini nilikuwa na msimu Mungu kama inawezekana mechi hiyo ashinde nani? Ashinde Yanga. Akishinda Yanga tupate mteremko.
Yaani
Wewe unaona jana? Jana mimi na juzi nilikuwa napiga kelele hapa kumuomba Mungu ikiwezekana Yanga mechi hiyo afanyeje? Mechi hiyo ashinde. Sasa bahati mbaya akafungwa yeye sasa. Wewe unamchekea huo? Kwa hiyo ninachoomba mimi wiki ijayo siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano ikiwezekana hiyo mechi itakuwa ngumu.
Ikiwezekana mechi Azam tena aturudishe kule tulikotoka.
Kwa maana ipi?
Ashinde tena. Kwa sababu Azam akishinda, si ndio Simba bingwa?
Sikiliza, sikiliza mchungaji, nisikilize kwamba yaani mechi ya leo hii ndio imetupa mwanga na njia ya sisi kwenda kuchukua ubingwa. Kwa sababu Yanga hakuna hata siku moja Yanga akafungwa mara mbili na Azam. Yaani tunaamini kabisa siku ya leo. Na mimi nilikuwa najua kwamba siku ya leo kwa Ibenge alivyokuwa na kiu ya makombe lazima Yanga atapoteza. Na kupoteza kwa Yanga ndio sisi tunapata nini? Ubingwa wa ligi. Kwa sababu Yanga hawezi kukubali tena eti Azam aende aje kumfunga. Sio rahisi. Ni kitu ambacho yani ni ndoto. Na Simba wenyewe wanaomba kwamba Azam leo wamefurahia kwamba katufunga kwenye FA, lakini bado wanaendelea kuomba kwamba Azam waendelee kumweka Yanga kusudi wao wapate nini? Wapate umtelezo wa kupata kombe.
Bwana, ni binafsi niwashukuru sana.
Ni kitu ambacho
Asante.